Baada ya Simba kuondoshwa michuano ya klabu bingwa Afrika na WYDAD Casablanca kwa changamoto ya mikwaju ya penalti na kushindwa kutinga nusu fainali, timu ya Tanzania pekee ambayo imesalia kwa sasa ni Yanga ambayo inashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo inatarajiwa kushuka uwanjani dhidi ya Rivers United Jumapili hii. SHAFFI DAUDA, mchambuzi wa soka, amesema Simba imeshatolewa, sasa tuhamie kwa Yanga kuombea dua. Yeye ametoa nukuu yake mara baada ya Simba kuondolewa na WYDAD Casablanca kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. SHAFFI DAUDA amenukuliwa ameandika hivi: Simba sio underdog tena kwenye mashindano ya Afrika ngazi ya klabu. Wameimarika sana kwenye maeneo mengi hususan kwenye uongozi. Kuna vitu vichache vya kuweka sawa, naamini next season lengo la kufika nusu fainali litawezekana. Kama taifa bado tuna nafasi ya kufikisha timu yetu kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano ya Afrika ngazi ya klabu. Sasa sote tuungane kwenda kuishangilia Yanga ili tuendelee kupeperusha bendera ya taifa. Hii ni nukuu ya SHAFFI DAUDA, mchambuzi wa soka hapa nchini, akikoshwa na kiwango cha wachezaji wa Simba walichokionyesha dhidi ya WYDAD Casablanca, bingwa mtetezi, na kuwatakia kila laheri Yanga ambao watashuka dimbani dhidi ya Rivers United kuisaka hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.